Karibu mtazamaji kwenye taarifa za KTN Leo michezo jioni hii. Bondia wa humu nchini James Onyango amedai kwamba ana uwezo wa kutoa taji la WBF la welterweight ambalo kwa sasa halina mshikilizi yoyote. Bondia huyo anatarajiwa kupigana na Saidi Mundi kutoka Tanzania siku ya Jumamosi hapa jijini Nairobi.
Katika ukumbi wa Kariobangi, bingwa wa Afrika wa ndondi za Jumuiya ya Madola James Onyango anazidi kupamba mazoezi yake kwa pigano lake dhidi ya Said Mundi kutoka Tanzania. Bondia huyo anawania taji la WBF welterweight ambalo kwa sasa halina mshikilizi na amewaahidi Wakenya kwamba taji hilo litakuwa lake.
Kwa kunipatia fursa hii. Mazoezi yamekuwa ni mazuri kabisa. Nilipatiwa karibu miezi 2 ya kujiandaa. Mechi yenyewe mimi referee mwenyewe ataamua. Referee mwenyewe ataamua kama tuendelee ama asimamisha mechi yenyewe. Hivyo ndio nimejiandaa.
Level yenyewe imepanda sana kulingana na program ile tumepanga gym na plan yetu ya kufight na strategy, tumebadilisha vitu kadhaa. Kwa hivyo na expect kukuwe na game tofauti ya ile watu wamezoea na Onyi.
Licha ya kutoshiriki mechi yoyote dhidi ya mpinzani wake ambaye ana rekodi ya kufana, Onyango anahisi kwamba ana uwezo wa kumbwaga Said Mundi.
Mechi yenyewe natarajia kucheza kuonyesha Wakenya mchezo wa hali ya juu na mashabiki wangu waje kwa wingi wanishabikie, kwa kuwa watakuwa watajionea mechi ya hali ya juu. Pia kwamba najua mpinzani wangu ni bondia yenyewe, rekodi yake ni safi, ameshinda mechi 20, ameshindwa 5. Siwezi muunderrate, lazima nifanye mazoezi ya hali ya juu.
Huyu Mtanzania simjui, sijaiona akicheza game, lakini ndeza ongea pande yetu, si tuko prepared na tuko sawa kukabiliana naye, sioni shida maliko.
Miezi miwili iliyopita, bondia huyo alishiriki pigano dhidi ya Jason Pegara kutoka Ufilipino ambalo lilitoka sare.
Filipino mechi yenyewe mimi nilijihisi kwamba nimeshinda. Lakini unajua ukiwa mtu wa nje mchezo kwa lazima tuzoee mtu, lakini pia ni sawa. Nishukuru pia kwa sababu vile ulinipatia draw nikasema pia ni sawa, hii ni mchezo. Na kuna next time.
Onyango anahisi kwamba pigano hilo nchini Ufilipino lilikuwa motisha tosha kwake kumezea mate taji la WBF la welterweight.
Nikajiona hiyo ilikuwa ni kama test, nikajitest nikaona kweli na kwema. Huyo kijana yenyewe alikuwa ameretiwa among the 20 best. Na alikuwa ameretiwa number 1 na WBO lightweight, lakini nilimwangai yenyewe pia nikaona kweli pia mimi naweza. Nikajiona yenyewe kweli pia si Kenya, Wakenya tunawe.
Pigano la Onyango litakuwa tarehe 2 mwezi Disemba katika uwanja wa Carnival. Robinson Okenye, KTN Michezo.